Jezi ya bei ya jezi tutauza 15,000 kwa kila jezi. Nianze kwa kujibu kwamba kwanza niseme kitu kimoja, nadhani mazingira yote ambayo ni ya timu ya MBAO kusuasua kufanya nini, nadhani na wadhamini nao wanajua, na ndio maana hawakutoka wapo. Ina maana kila kitu kiko vizuri na tunakwenda vizuri. Ni kama kusuasua ni sehemu tu ya timu kulingana na mazingira yaliyokuwepo yalijitokeza kuna upepo unapita. Lakini na imani safari hii tutakuwa vizuri, na nadhani tutaanza na tarehe 22 ambayo nadhani iko kwenye macho yenu sana. Na sisi hatujaiandaa timu kwa ajili ya kucheza tarehe 22 tu. Kila siku wanasema tumeiandaa kucheza na timu zote 20, 19, sisi wa 20, timu zote 19. Nadhani katika udhaifu tulioonyesha mwaka jana ni kupoteza sana mechi za nje. Naomba nilifafanue hili. Safari hii tunapambana kuhakikisha kwamba tunafuta makosa haya. Kwa hiyo nadhani sisi kwa safari hatuna wasiwasi. Kama yale ambayo yalikuwa yanapita yameshapita. Sasa haya yanayokuja nadhani mtakuwa ni mashuhuda nyewe wenyewe kwa kuanza na tarehe 22.
Tatizo la msimu uliopita kama tunafahamu timu ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo niongelee kuhusu upande wa uwanjani. Japokuwa mimi sio mwalimu. Tulikuwa tunaona kabisa nafasi zinatengenezwa lakini hatupati wafungaji. Hiyo ni moja. Alafu tulikuwa tunaona errors nyingi kwenye defense, ndio sehemu ambayo tulikuwa tuna focus zaidi. Kwa hata ukiangalia usajili wa msimu huu umelai kwenye hizo areas. Nafikiri katika maeneo ya nje ya uwanja sikuona kama kuna matatizo makubwa sana, kwa sababu ukishaanza kusema matatizo ya mshahara sio MBAO peke yake, na sisi tumeshakumbatia upande huo. Kwa hiyo upande wa mshahara that is not an excuse, kwa sababu hata timu zingine pia zilikuwa zina factor namna hiyo. Kuna timu zingine zilikuwa zina hali mbaya zaidi upande wa mshahara kuliko hata hii MBAO. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kabisa matokeo ya uwanjani yalikuwa yanasababishwa na errors ndani ya uwanja, na ndio sehemu ambayo tulikuwa tunaangalia. Sisi tunaangalia na nature ya business yetu sisi. Sisi tunauza gari za migodini, alafu tuna gari za FAO, alafu ni gari ambazo zinafanya kazi katika mazingira magumu. Ukiangalia maeneo mengi ya migodini yana mazingira magumu. Kwa hiyo moja kwa moja sehemu yetu kubwa ya biashara ilikuwa ni upande wa kanda ya ziwa. Kwa hiyo sisi tuliona kabisa ili kupanua masoko yetu sisi hatuwezi kuinvest kwenye timu ya Dar es Salaam, kwa sababu sasa Dar es Salaam tuna migodi mingapi hapa? Obvious lazima tutaenda wapi? Tutaenda kanda ya ziwa. Ndio maana umetuona tumeenda kule, tulivyoona kwamba MBAO haitoshi, tukaongeza kidogo na Alliance kidogo tutengeneze nini? Chato, kwa sababu watu wanasema ukidhamini timu sio kwa ajili ya wewe kutengeneza masoko, ni pamoja na kuendeleza ule mpira wale vijana. Kwa hiyo sasa ukikumbatia timu moja ili kutengeneza changamoto pale, tukatengeneza na udhamini upande wa Alliance, at least tupate derby ya pale Mwanza. Moja kwa moja unajua kabisa ile ni GF derby, wala sio tunachojua.